Kama mnavyojua, tumeanza kutoa huduma zetu mtandaoni. Kwa hiyo tunawaelekeza wananchi jinsi gani ya kufanya maombi mtandaoni, lakini vile vile nyaraka muhimu ambazo anatakiwa awe nazo ili aweze kufanya maombi hayo na mwisho wa siku kupata cheti chake cha kuzaliwa au cha kifo. Tukianza na cheti cha kuzaliwa, mteja anatakiwa awe na vitu viwili kati ya hivi ninavyovitaja. Anatakiwa awe na kadi ya kliniki, anatakiwa awe na tangazo, cheti cha la saba, cheti cha ubatizo, living certificate ya form 4, kitambulisho cha kura au kitambulisho cha NIDA. Vitu viwili kati ya hivyo mteja anatakiwa awe navyo. Lakini kuna cheti cha kuzaliwa, I mean cheti cha la saba, kuna vile vyeti vya zamani ambavyo vinakuwa na mwaka wa kuzaliwa, lakini vyeti vya sasa hivi havina mwaka wa kuzaliwa. Kwa hiyo tunamshauri mteja aende shuleni akaandikiwe barua ya utambulisho inayoandikwa na mwalimu mkuu akionyesha tarehe za mtoto za kuzaliwa, majina yake, namba yake ya usajili na alimaliza shule mwaka gani. Kwa hiyo tunamshauri mteja awe na viambata viwili kati ya hivyo. Lakini ikitokea mteja hana viambata viwili kati ya hivyo, akiwa na kimoja anaongeza na, kama ni mtoto anaongeza na kitambulisho cha mzazi wake, au kama ni mtu mzima ataongeza na barua ya mtendaji wa kata wa eneo analoishi kama hana kitambulisho cha mzazi wake pia. Lakini upande wa vifo, usajili wa vifo, tunatoa elimu viambata au nyaraka muhimu ambazo mteja anatakiwa awe nazo ili aweze kufanikisha maombi yake. Kifo cha hospitalini anatakiwa awe na kibali cha mazishi, lakini kifo cha nyumbani anakuwa na barua kutoka kwa mtendaji wa kata au kijiji au mtaa kifo kilipotokea. Mtendaji anathibitisha kwamba kweli tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, fulani fulani alifariki kwenye kata yangu au kijiji changu au mtaa wangu. Lakini vile vile anatakiwa awe na muhtasari wa kikao cha familia kinachomteua msimamizi wa mirathi, na muhtasari huo unapitishwa na mtendaji wa kata au wa kijiji au wa mtaa. Lakini pia tunakuwa na barua ya utambulisho wa msimamizi wa mirathi. Lakini vile vile tunakuwa na kitambulisho cha marehemu kama kipo na kitambulisho cha msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo kwa mteja anayetaka kusajili kifo au anayetaka kusajili kizazi awe na hizo nyaraka. Na mteja akishafanya maombi mtandaoni, kwa sababu anapofanya maombi mtandaoni anakuwa amejisajili, anakuwa na akaunti yake. Pale cheti kinapokuwa tayari tunamjulisha kwenye akaunti yake na anaenda kukichukua kwenye ile ofisi ya RITA aliyochagua kuchukulia. Kwa hiyo elimu hii tunaitoa hapa bandani kwetu, tumeanza kuitoa jana mpaka tarehe 30 ambapo tutakuwa tumefunga kutoa elimu hizi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote, mkaribie bandani letu muweze kupata elimu hiyo. Asante. Katika haya maadhimisho ya wiki ya sheria, sisi kama RITA, kama wadau, tumeungana na mahakama kutoa elimu katika hivi viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia jana mpaka tarehe 31. Tutakuwa katika hivi viwanja kutoa elimu ya usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka, usajili wa bodi ya wadhamini, lakini vile vile jinsi ya kusajili adoptions ambazo ni uwasili wa watoto. Lakini vile vile tutakuwa tunatoa elimu ya wosia, kuandika na kutunza. Katika wosia tutatoa umuhimu wa wosia, tutatoa elimu kuhusu nani anastahili kuandika wosia, vitu gani muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye wosia. Lakini pia tutawapa wateja wetu bei elekezi kwa sababu kuna mabadiliko ya bei za wosia. Lakini pia napenda kusisitiza kwamba wosia ni muhimu sana Wananchi waje tuwape elimu ya kuandika wosia, kwa sababu ukiandika wosia unaiacha familia yako ikiwa mikono salama. Ugomvi wa hapa na pale wa kila siku katika kuvutana kwenye mali inakuwa haipo. Bei zetu ni rahisi sana. Ukiwa na thamani, marehemu akiwa na thamani ya shilingi 1 mpaka milioni 50, bei ya kuandika ni 20,000 na kutunza ni 20,000. Thamani ya mali ya milioni 51 mpaka milioni 200, kuandika ni 50,000, kutunza 50,000. Thamani ya mali ya milioni 201 mpaka milioni 500, kuandika ni 50,000, I mean, kuandika ni laki, kutunza ni laki. Lakini mali ya milioni 501 na kuendelea, kuandika ni 150,000, kutunza 150,000. Lakini pia kufanya marekebisho ya hizo wosia, bei ni ile ile. Kama ni ya 20,000, marekebisho yatakuwa ni 20,000. Kama ni ya 50,000, marekebisho yatakuwa ni 50,000. Kama ni 100,000, marekebisho yatakuwa ni laki. Laki na nusu, marekebisho yatakuwa hivyo hivyo laki na nusu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waje wapate hiyo elimu ya kuandika na kutunza wosia. Lakini vile vile tunatoa elimu ya mirathi. Tunaona mirathi ni changamoto sana. Kwa hiyo tunawaelekeza wananchi njia gani ambao wanaweza katumia ili RITA tuweze kusimamia mirathi yao. Wananchi wengi hawana hiyo elimu kwamba RITA tunaweza tukasimamia mirathi yao wanapokuwa na changamoto. Kwa hiyo tunawapa elimu njia za kufuata ili RITA iweze kusimamia mirathi hiyo. Lakini vile vile tunawapa elimu bodi ya wadhamini, kwa sababu sasa hivi tumeingia kwenye mfumo, kila kitu tunafanya kwenye mfumo. Kwa hiyo tunawapa elimu jinsi gani watafanya marejesho ya wadhamini, jinsi gani wanavyofanya wanapotaka kubadilisha wadhamini, jinsi gani wanavyofanya wanapotaka kubadilisha address zao, wanapotaka kumiliki kiwanja, kwa sababu lazima wapate kibali kutoka kwa kabidhi wasii mkuu. Kwa hiyo tunawaelekeza njia zote wanazotakiwa kufanya ili waweze kufanikiwa. Lakini hata usajili mpya pia tunawapa elimu jinsi gani wanaweza wakasajili bodi ya wadhamini.